Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, familia ya Mungu, tumekusanyika wakati huu jioni hii mahali hapa tukiadhimisha na kutolea sadaka takatifu ya misa kwa ajili ya ndugu yetu Padre Vitus Kasunga, paroko wetu ambaye ametangulia mbele ya haki, ikiwa ni mwaka mmoja tangu ametuacha. Kama parokia, kama familia ya Mungu, tunaungana sote kwa nia hiyo kubwa kumwomba Mungu baraka zake na neema zake. Leo hatuhuzuniki tena, lakini tunafurahi kwamba tumepata muombezi katika parokia yetu, baba yetu aliyetulea kwa wakati wa kutosha, sasa ni mwombezi wetu. Tunazidi kuomba baraka zake kwa Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze na sisi kuwa waaminifu katika utumishi wetu. Pamoja naye tuungane katika kuwaombea na kuwa na nia zifuatazo. Familia ya Erasto Richard Kilasi inawaombea marehemu Jerry Richard Kilasi, Timothy Kilasi, Cecilia Kipagwila, Julius Lutego, Padre Vitus Kasunga, marehemu wote wa ukoo wa Kilasi na Lutego pamoja na wale wasio na waombezi. Mwenyezi Mungu awape pumziko la milele. Mkristo mmoja anamwombea marehemu Andrea Mbilinyi. Mungu amsamehe makosa yake yote na ampokee kwake mbinguni. Familia ya Msigwa wanamshukuru Mungu kwa ajili ya mgonjwa wao kwa kuendelea vema. Pia wanaombea marehemu Edward Msigwa, Salome Msigwa, Evodia Msigwa na marehemu wote wasio na muombezi. Raha milele uwape Bwana. Wapumzike kwa amani. Amina. Tujute dhambi zetu tupate kusaidishwa kuadhimisha sadaka takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Ee Bwana, tunakuomba kwa unyenyekevu uwe radhi kusikiliza sala zetu tunazokutolea kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako marehemu Padre Vitus Kasunga, na kwa kuwa alihudumia kwa uaminifu jina lako, umjalie afurahi milele pamoja na watakatifu wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 9. Roho zao wenye haki wamo mikononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawagusa. Machoni pa watu walio wajinga walionekana kwamba wamekufa, na kufariki kwao kulidhaniwa kuwa ni hasara yao, na kusafiri kwao kutoka kwetu kuwa ni uharibifu wao. Bali wao wenyewe wamo katika amani. Kwa sababu hata ikiwa waonavyo watu wanaadhibiwa, hata hivyo taraja lao limejaa kutokufa. Na wakiisha kustahimili kurudiwa kidogo, watapokea wingi wa mema. Kwa kuwa Mungu amewajaribu na kuwaona kuwa wamemstahili, kama dhahabu katika tanuru aliwajaribu, akawakubali mithili ya kafara. Wakati wa kujiliwa kwao watang'aa, na kama vimulimuli katika mabua makavu watametameta. Watahukumu mataifa na kuwatawala kabila za watu, naye Bwana atawamiliki milele na milele. Wenye kumtumaini watafahamu yaliyo kweli, na waaminifu watakaa naye katika upendo. Mradi neema na rehema zina wateule wake. Neno la Bwana. Mshukuru Mungu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, kitu, sitapungukiwa na kitu. Shangilio.
Mimi ndimi ufufuo na uzima, asema Bwana. Yeye aniaminie mimi hatakufa kabisa hata milele.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema nyakati zote. Wapendwa, karibuni katika tafakari fupi ambayo inazidi kusogeza tafakari yetu hii karibu na Mwenyezi Mungu tunapotafakari mwaka mmoja tangu Padre Vitus Kasunga aliyekuwa paroko wetu alipofariki. Jioni hii tuna kila sababu ya kuita takatifu, kwa sababu tendo tunalolifanya hapa lina kiini cha utakatifu. Kumwombea mtu ili aingie katika uzima wa milele ni tendo takatifu, na imani yetu kwa Mungu ndio iliyotukusanya hapa. Hivyo jioni hii ni dhahiri kwamba ni takatifu. Tumekusanyika mbele ya altare ya Mungu tukitafakari safari ya mwaka mmoja bila kuwa na Padre Vitus Kasunga ambaye tarehe ya leo ya mwaka jana majira ya usiku alifariki dunia. Wapendwa taifa la Mungu, kama tulivyosikia katika maandiko yetu matakatifu ambayo kwa asili lengo lake ni kutukumbusha juu ya ushindi wa kifo. Na ushindi huu wa kifo tunaupata kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Yeye aliyekubali kufa msalabani, yeye aliyekubali kufufuka siku ya tatu, anakuwa ushindi wa kifo. Na ndio maana leo tumekusanyika jioni hii iliyo takatifu na tulivu, sio watu wenye huzuni tena, bali wenye furaha na matumaini, kwa sababu yupo mshindi wa kifo ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Na bahati nzuri yupo kati yetu sasa, anasikiliza sala zetu, anapokea sadaka zetu na anazidi kuitakasa mioyo yetu sisi tulio safarini, tunaojiandaa nasi siku moja kumaliza maisha yetu ya hapa duniani. Wapendwa, tunamtafakari Padre Vitus Kasunga kama nguzo muhimu na daraja muhimu aliyetuunganisha na Kristo. Alitukutanisha na Kristo, akatufungamanisha na Kristo, akatufanya tuitwe wana wa Mungu na wana wa kanisa. Kwa sauti yake ya kibinadamu tuliweza kusikia sauti ya kimungu masikioni mwetu. Kwa mikono yake ya kibinadamu tuliweza kupokea neema na baraka mbalimbali za kimungu katika maisha yetu. Kwa miguu yake ya kibinadamu Kristu mwenyewe alitutembelea katika nyumba zetu, aliwafariji wagonjwa na watu wengine wenye shida mbalimbali. Ndio maana tunakuja mbele yake Mungu tukizidi kumtolea shukrani zetu kwake kwa ajili ya maisha na kwa ajili ya zawadi ya Padri Vitus Kasunga ambaye mwaka mmoja sasa hayuko pamoja nasi. Licha ya shukrani hizo, tunaendelea kumwomba sana Mwenyezi Mungu tukijiombea sisi wenyewe, ili basi tunapoendelea kujiandaa nasi siku moja tutakapoaga dunia hii tufe, lakini tufe katika hali njema kama alivyokufa Padri Vitus Kasunga katika hali njema akiwa ameshika alama ya imani, matumaini na mapendo. Wapendwa, tumesikia katika somo letu la kwanza linalotoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani, ile sura ya 3 aya ya 1 mpaka aya ya 9. Maneno tuliyosikia kutoka somo hili yanatupa uthibitisho kwamba katika Kristu kuna ushindi dhidi ya kifo. Tunaona Mfalme Sulemani anatukumbusha kwamba mara kadhaa mwanadamu anafikiri kifo ni upotofu, anafikiri kifo ni kupoteza, anafikiri kifo ni kama laana fulani tu ambayo mtu anaipata na anakuwa amepoteza. Lakini Mfalme Sulemani anatukumbusha kwamba kifo si tu kina uchungu, si tu kinabeba mazito ndani ya maisha yetu, lakini kwa njia ya kifo tunauonja upendo wa kimungu rohoni mwetu, tunauonja upendo wa kimungu katika maisha yetu. Mfalme Sulemani anatafakari na kusema, wale waliokufa katika haki wapo mikononi salama, maumivu hayawagusi, mateso hayawagusi, kwa sababu wako mikononi mwa Bwana. Sasa tunaweza kutafakari kama marehemu Padre Vitus Kasunga alikuwa mwenye haki na amekufa katika haki, mbona tunaendelea kuomba? Mbona tunaendelea kutoa sala zetu? Mbona tunaendelea kusali kwa ajili yake? Tukumbuke kwamba Yesu mwenyewe hata katika maandiko matakatifu mara kadhaa ametusisitiza tuzidi kusali na kuomba bila kukoma. Tukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Tesalonike ile sura ya 5 aya 17 hadi aya 18, maandiko matakatifu yanatusihi tuzidi kuomba, tena tuwe watu wa shukrani na tuombe bila kukoma. Hivyo tunatambua na kushuhudia kwamba maisha yake yalikuwa yenye haki, lakini hilo alituachi tusizidi kuzidi kumwombea. Tunamwombea zaidi huruma yake Mungu, ili Mwenyezi Mungu kama hajamkaribisha katika makao yake ya milele amkaribishe kwa kazi zake njema alizozifanya na utumishi wake uliotukuka. Lakini zaidi tunazidi kuomba kwa ajili yetu sisi wenyewe, tukiyatafakari maisha yake, jinsi alivyoishi, jinsi alivyofanya utume wake kama padre na kama paroko wa parokia yetu, nasi tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba kwa njia ya mfano wa baba huyu nasi pia tuneemeshwe, ili nasi tuweze kumaliza maisha yetu vizuri. Hivyo somo hili ni kwa ajili yetu sisi, ili nasi kama tunataka tuwepo mikononi mwa Mungu siku ya mwisho katika maisha yetu, basi natakiwa tuwe watu wa haki. Na mara kadhaa tunaweza tukajiuliza, hivi haki ni nini? Mbona mimi natenda vizuri? Haki ni kumpatia mtu kile anachostahili. Mara kadhaa huenda tumeshindwa kufanya hivyo. Wale tunaoishi nao hatuwapi haki, wale wanaotuzunguka hatuwatendei katika haki, na mara nyingine tumekosa haki hata kwa waume zetu, wake zetu, watoto wetu. Yote haya yanaweza akatufanya tusiwe mikononi mwa Mungu siku ya mwisho wa maisha yetu. Mfalme Sulemani anatukumbusha leo katika jioni hii takatifu tunayozidi kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Padre Vitus Kasunga kwamba tuwe watu wa haki, tutende haki, ndipo hapo mwisho wa maisha yetu tutakuwa wenye haki. Na huenda tunawaza ndani ya mioyo yetu, Mbona tunajitahidi lakini ubinadamu unatuvuta tusitende haki? Yesu Kristu aliye mchungaji mwema ambaye tumeimba katika wimbo wa katikati, yupo anatuchunga, anatuongoza. Hivyo tukimtazama yeye na tukimchukua yeye katika maisha yetu, hakika tutakuwa watu wa haki na siku ya mwisho tutaweza kuwa mikononi mwa Mungu. Katika somo la Injili ambalo tumelisikia, Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi aya ya 12, tumepewa njia ya kuishi kama watu wa kutenda haki. Bwana wetu Yesu Kristu anatufahamu, anajua maisha yetu yaliyo katika udhaifu, lakini alivyo mwema na alivyo mtakatifu anatupa njia za kuweza kuishi vizuri kama tukizidi kutenda katika haki. Njia hizo ni heri 8. Anatuambia tuwe watu walio maskini wa roho. Anatuambia tuwe watu wenye furaha, kwa sababu hata tunapokuwa watu wenye huzuni, siku ya mwisho tutaweza kuweza kufarijiwa. Anatuambia tuwe watu wenye upole. Anatuambia tuwe watu wa njaa ya kiu ya haki. Anatuambia tuwe watu wa rehema. Anatuambia tuwe watu wenye moyo safi. Anatuambia tuwe watu wapatanishi. Anatuambia tuwe watu wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki. Yote haya tukiyachukua katika maisha yetu, tukiyaishi vizuri, hakika tutatenda haki na siku ya mwisho tutakuwa mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya baba huyu ambaye amekuwa kiunganishi na daraja muhimu sana kwetu, kati yetu na Mwenyezi Mungu. Wengi tupo katika ndoa zetu, huenda tumesahau, lakini ameshiriki kutuweka salama hadi katika ndoa zetu. Wengi tupo katika mali, tunazo mali za kutosha, huenda naye ameshiriki katika kutufanya tuwe katika mali hizo. Wengi huenda tungekuwa tumekata tamaa, tumekata matumaini, lakini kwa njia yake alituongezea matumaini. Amekuwa mshauri wetu, amekuwa kiongozi hodari, amekuwa baba wa kiroho kwa kila mmoja wetu. Basi tuzidi kumwombea na tuzidi kuiga yale mazuri ambayo ametuachia, ili nasi tunapozidi kuishi katika maisha haya tuwe watu wa rehema, tuwe watu ambao tunaishi katika haki, tuwe watu ambao tunasimamia misingi ya heri hizi 8 ambazo Kristo ametuachia, na ndipo hapo tutakaporithi ufalme wa mbinguni. Siku moja nilipokuwa na tafakari juu ya fumbo takatifu la kifo, niliwaambia waamini fulani kwamba katika maisha yetu tupo watu wa makundi matatu. Kundi la kwanza ni wale watu ambao wanaishi kama wamekufa. Mtu namkuta tu anaishi lakini ameshakufa, amekata tamaa, hana matumaini yoyote, asali, hana imani, huyu amekufa. Hilo ni kundi la kwanza. Kuna kundi la pili ambalo hawa ni watu ambao wamekufa lakini hawaishi. Hawa ndio watu ambao wametuachia mifano mibaya katika jamii zetu. Amekufa lakini haishi, hatumkumbuki, hatuoni tendo lolote jema alilotenda katika maisha yake. Lakini kuna kundi la mwisho ambalo ni kubwa zaidi kwa Wakristo. Hili ni kundi ambalo hawa watu wamekufa lakini wanaishi. Wanaishi kwa njia ya matendo yao mema walioyatenda hapa duniani. Unaweza ukafa hata miaka 2000 ikapita, lakini bado utoki vinywani mwa watu, utoki masikioni mwa watu, utoki katika mioyo ya watu, kwa sababu umetenda mema. Padre Vitus Kasunga amekufa lakini bado anaishi. Ndio maana hata nasi tumesukumwa kwa moyo huo, kwa sababu bado yuko mioyoni mwetu, kuja kuendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi yake ya maisha hapa duniani jioni hii takatifu. Nasi tuzidi kumwomba sana Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Siku ambayo tutakufa, basi tuzidi kuishi katika matendo mema tuliyoyaacha hapa duniani. Watu watukumbuke kwa kupitia matendo yetu mema. Watu waongoke kupitia matendo yetu mema. Watu wamtambue Mungu, wamjue Mungu na wampende Mungu kupitia matendo yetu mema. Matendo haya yatatupamba, yatatusindikiza na yatatufanya tusiweze kutoka mioyoni mwa watu na vinywani mwa watu. Mtakatifu Monika, mama mzazi wa Mtakatifu Agustino, Alipokuwa anakaribia kufa, watoto wake wakiwa wamezunguka kitanda chake, alipotaka kuanza kuongea, watoto wake walifikiria anawaachia wosia wa mali, walifikiria anawaachia wosia wa nini, lakini aliwaambia maneno machache tu kwamba watoto wangu, nizikeni mahali popote mnapopenda, lakini msiniache kuniweka katika altare ya Mungu. Natumaini maneno haya ndiyo aliyokuwa anaongea pia Baba Kasunga usiku ule wa tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka jana. Alijikabidhi kwa Mungu katika yote. Licha ya kwamba kifo kilikuja ghafla kwake, lakini hakuogopa na alikipokea. Na natumaini alikuwa anaongea maneno ya Mtakatifu Monika haya: nizikeni popote mnapotaka, lakini msinisahau katika altare ya Bwana. Nasi pia tusimsahau baba huyu katika altare ya Bwana kama jioni hii tunapofanya. Na sisi tuwaombee wale wote ambao watabaki baada ya maisha yetu, wasitusahau kutuombea, kwa sababu kwa njia ya kuomba kwao kutazidi kuwavuta kutafakari mema mengi ambayo tumeyatenda katika maisha yetu. Kwa kuzidi kutuombea, watazidi kutafakari na kufungamanishwa, kuweza kutambua na kujua kwamba upo ushindi katika kifo, kwa sababu kifo sio upotofu, kifo sio kupoteza, bali kwa njia ya Kristo ni ushindi. Baba huyu azidi kutuombea kwa Mungu. Baba huyu azidi kuwa mwombezi katika maisha yetu. Baba huyu azidi kuwa mfano wa kuishi vizuri katika utumishi wetu, katika maisha yetu, ili nasi siku moja tuungane naye katika uzima wa milele. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu zangu, tumwombe sasa Bwana wetu Yesu Kristo aliyeshinda mauti kwa ufufuko wake na kukaa.
Na kukaa sasa katika utukufu wa Baba yake. Kwa ajili ya ndugu yetu Padre Vitus Kasunga, E Bwana, umuondoe katika giza la mauti na kumuingiza katika nuru ya ufufuko wake, E Bwana. Kwa ajili ya ndugu zetu wote waliofiwa, wanaoombeleza kifo cha ndugu yetu, watulize kwa tumaini la kuonana naye tena huko mbinguni, E Bwana. Kwa ajili ya ndugu zetu wote marehemu na pia marehemu wale waliosahauliwa na ndugu zao, E Bwana, wahurumie, wajalie wapumzike kwa amani pamoja nawe katika utukufu wa Baba, E Bwana. Kwa ajili ya sisi sote tuliokusanyika hapa kumsindikiza na kumkumbuka ndugu yetu Padre Vitus Kasunga baada ya mwaka mmoja baada ya kifo chake, utujalie tudumu siku zote katika neema, ili siku unapotuita tuweze kupokelewa nawe, E Bwana. Kwa ajili ya sisi sote tuliokusanyika hapa na kukumbuka na kumwombea ndugu yetu Padre Vitus Kasunga kwa adhimisho hili la Ekaristi Takatifu, fungua macho yetu tukutambue tunapoumega mkate, ukatujalie kudumu waaminifu katika maisha yetu, E Bwana. E Bwana Yesu Kristo, uliyefufuka katika wafu, kwa ufufuko wako
Upo sasa pamoja nasi katika kundi hili. Tunakushukuru, uyapokee maombi yetu na kuwapeleka kwa Baba, na umjalie huyu ndugu yetu Padre Vitus Kasunga tunayemkumbuka leo baada ya mwaka mmoja, umjalie uzima wa milele. Wewe unaishi na kutawala pamoja naye daima na milele.
Ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. Ee Bwana, tunaomba huruma yako tunapokutolea dhabihu ya ibada yetu kwa ajili ya mtumishi wako marehemu Padre Vitus Kasunga, sadaka hii ambayo alikuwa akikutolea kwa moyo wa uchaji katika kanisa lako imfae sasa kumletea msamaha kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akikushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula,
akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema,
"Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
E Bwana, tunatangaza kifo chako ufufuko wako
na kutukuza mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus Urassa na askofu mstahili Damiani Kiaruzi na waklero wote.
Umkumbuke mtumishi wako Padre Vitus Kasunga uliyemwita kwako sasa mwaka mmoja kutoka dunia hii. Ujalie aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa Kulitia agizo la Mwokozi na tukifuata mafundisho ya kimungu tunathubutu kusema:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tupole daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu milele. E Bwana Yesu Kristo, ambaye mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
E Bwana,
Lakini sema neno tu, utapona. Nende tupate uzima.
Tuombe. Ee Bwana, baada ya kushibishwa chakula cha mbinguni, tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa nguvu ya sadaka hii mtumishi wako Padre Vitus Kasunga aliyehudumia kiaminifu katika kanisa lako afurahi daima mbele yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kabla ya neno langu la shukrani na utambulisho kwa wageni baadhi yao, nitaomba tangazo lililoandaliwa lije litolewe hapa. Kiongozi, karibu kwa tangazo maalum.
Itifaki ikiwa imezingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Basi kabla ya neno langu la shukurani, naomba nitoe matangazo yafuatayo. Wanaume wote mnakumbushwa kushiriki semina siku ya Jumamosi ya tarehe 18. Muda tutaanza saa 3 mpaka saa 6. Kumbe niombe wanaume wote tujitahidi kufika siku hiyo. Mababa zetu wametuandalia somo kwa ajili yetu, kumbe tujitahidi siku hiyo kufika. Ni masaa 3 tu tutashiriki, tutaenda kuendelea na shughuli zetu. Lakini pia siku ya Jumapili tutatorea. Kumbe niombe wanaume wenzangu, siku hiyo tujitahidi tupange vizuri ratiba zetu ili tuweze kuja kushiriki hiyo semina. Tangazo la pili, viongozi wote watano wa vyama vya kitume mnakumbushwa kufika kesho Alhamisi, muda ni saa 9 alasiri. Baba Paroko atakuwa na neno la kuzungumza na nyinyi, hivyo mfike wote bila kukosa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, naomba nitoe neno langu la shukurani kwa wote mliofika, hususan baba zetu mliotoka mbali kuja kushiriki kwa ajili ya kumbukizi ya mpendwa wetu Baba Vitus Kasunga. Nipende kumtambua uwepo wa mkuu wa shule pamoja na wanafunzi wetu. Pia nipende kutambua uwepo wa parokia jirani ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Tunawashukuruni kwa ushiriki wenu, na nyie wote wa parokia ya Familia Takatifu mlioacha majukumu yenu mkakubali kuja kuungana nasi kwa ajili ya kumkumbukizi kumkumbuka baba yetu Vitus Kasunga. Ndugu zanguni, uhai huu tulionao tumeazimwa, akiuhitaji mwenye nao muda wowote, saa yoyote anauchukua, kama alivyoufanya alivyouchukua kwa baba yetu Vitus Kasunga. Kumbe na sisi tuko njiani, baba yetu ametangulia na sisi tutafuata. Tuzidi kumwombea baba yetu kwa sala. Ninaamini baba yetu bado anaishi katika parokia yetu, bado anaishi katika familia zetu. Tuzidi kumwombea. Tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, kwa huruma yake Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani.
Jubilei 2025. Maujaji katika matumaini. Wapendwa familia ya Mungu, Neno la shukrani kwa Mwenyezi Mungu aliyetupatia zawadi ya mtumishi wake huyu ambaye leo ametimiza mwaka mmoja tangu aitwe nyumbani kwa Baba, Padre Vitus Kasunga. Tunamshukuru Mungu kwa mengi ambayo ameyafanya kwa nafsi ya padri huyo, kama padri aliyetoa homilia alivyotushirikisha katika homilia hiyo. Mungu alipenda kutumia kinywa chake, kutumia miguu yake, kutumia mikono yake, kutumia akili yake na uwezo wote kutupatia sisi neema nyingi na baraka na mengi ambayo pengine wala hatukustahili. Tunamwambia Mwenyezi Mungu asante, ndio maana tuko hapa. Na tunamwambia asante, lakini atazame maneno yetu hayo ili aweze kumfuta jasho yule baba kwa jitihada zake zote, aendelee kuungana na malaika na watakatifu huko mbinguni, aendelee kutuombea. Na hakika anatuombea, ndio maana mambo mengi ambayo yeye mwenyewe alianzisha yanatendeka kwa uwezo wake huyu Mungu tunayemshukuru. Nafasi inayofuata, napenda kuwashukuru sana mapadre ambao mmewaona hapa, tumeadhimisha nao pamoja maadhimisho mafumbo matakatifu. Aliyetuongozea maadhimisho haya ni Baba Padri John Kweta, anafanya utume wake parokia ya Kirando, lakini huyu baba pia ni mtoto wetu, ni mtoto wenu. Mlimwandalia upadrisho hapa miaka kadhaa iliyopita, miaka mingi zaidi ya 10 iliyopita. Kuna wengine ambao ni wageni hawakuwepo kipindi hicho, hawamfahamu vizuri. Nitamwomba baba huyu asimame awapungie mkono ili ambao wamfahamu wamfahamu kwamba huyu ni mtoto wao. Na yeye anawakilisha umoja wa mapadri na watawa waliozaliwa katika parokia hii. Amewakilisha vizuri, na kwa hapa kwa kweli ndio mkubwa wetu katika urika wa upadri kwa mapadri tulioadhimisha misa leo. Ndio maana ametuongozea na maadhimisho haya. Tunakushukuru sana baba. Anayefuatia hapa katika kwa urika wa upadri ni mimi mwenyewe. Kama kuna wageni hawanifahamu, naitwa Padri Daudi Makungu. Ndiye paroko wa parokia hii ninayejitahidi kutimiza ndoto za huyu baba tunayemkumbuka leo. Anayefuata hapa, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, ni padri aliyetoa homilia nzuri sana. Mungu mwenyewe aliniongoza tangu muda mrefu, nimemwambia baba, lazima uje na utoe homilia kwa watu wako. Na kweli baba ametoa tafakari nzuri ya kina ambayo ukiitafakari unaona Mungu yupo karibu, anasema pamoja nasi. Si mwingine ni Baba Padri Venance Mbaji, ambaye yeye ndio alishuhudia matukio haya ya kuondoka huyu baba na akashika parokia hii kwa muda wa siku 50 na akanikabidhi parokia hii ikiwa salama kabisa. Huyu baba ni msimamizi mlezi ama mkurugenzi wa sekondari ya Msakila pale Sumbawanga. Nitaomba asimame ili ambao wamfahamu waweze kumfahamu. Karibu. Endelea kujisikia kwamba uko nyumbani, hapa ndio mahali ulipoanzia utume wako. Nilikupokea na wewe ukanipokea kwa mara nyingine. Kwa namna ya pekee nipende kumshukuru sana Baba Padri jirani yetu wa parokia Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Padri Fabian Mzee, ambaye amekubali kufika kuungana nasi, lakini si peke yake, amekuja pamoja na bruda pamoja na sister kutoka Tazara na baadhi ya waamini. Nitaomba baba usimame, watu wakufahamu, wengine hawajawahi kukuona. Huyu ndio paroko msaidizi parokia Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Tazara.
Taomba Bruda, popote ulipo usimame huko, watu wengine wakufahamu, wakuone. Nitaomba Sister Sophie, nimekuona na wewe usimame, wapungie watu mkono. Na baadhi ya waamini wa Tazara ambao kama wewe ufuatilie vizuri utaona ni wale wale waamini wa Tazara na wa familia takatifu wanafanana fanana hivi, huwezi ukawachambua ukaweza. Tunawashukuru sana kwa kushiriki pamoja nasi kumwenzi huyu baba. Lakini kwa namna ya pekee pia niwashukuru mapadri wetu, Padre Ignas Msalila na Padre Godrick Mundewa, ambao kwa namna ya pekee kwa kweli wanajitoa bila kujibakiza kushirikiana nami kutimiza ndoto za huyu baba tunayemkumbuka. Mapadri msimame, mwapungie waamini mkono. Tunawashukuru watawa wetu ambao wamekuwa wakituhudumia siku zote, na huyu baba pia walimhudumia kwa namna ya pekee na kwa upendo mkubwa kabisa, na wanaendelea pia kumwombea na wanatuombea sisi katika utume wetu. Watawa wetu msimame, mwapungie waamini mkono. Pia tunamshukuru mkuu wa shule, wafanyakazi wa shule yetu na wanafunzi ambao pia wameshiriki pamoja nasi. Tunawashukuru kwa kuendelea kumwenzi na kuthamini kazi ya yule baba. Tangu ameondoka huyu baba ameitwa mbinguni, walimu wale na wafanyakazi pamoja na wanafunzi wamejitahidi kushika yale aliyoyaelekeza, na mpaka sasa shule yetu bado inaendelea kufanya vizuri. Tumshukuru Mungu kwa makofi na kuwapongeza walimu na wafanyakazi hao. Niwashukuru pia makatekista kwa utume wanaofanya katika parokia yetu. Tuendelee kushikamana kufanya uchungaji, kusisitiza yale ambayo baba alitufundisha. Makatekista msimame, mwapungie waamini mkono pia. Tunawashukuru sana wanakwaya ambao mmetoa muda wenu tangu mmesikia tukio hili tutamwenzi baba leo, mliacha shughuli zenu mkafanya mazoezi kujikumbusha nyimbo hizi, na kweli mmetutafakarisha kwa nyimbo. Tumesali vizuri sana kwa wingi wenu, jinsi mlivyoimba nyimbo zenye tafakari kina. Kwa kweli kama Mtakatifu Agustino anavyosema, mmesali mara mbili, lakini mmefanya pia sisi tusali mara mbili. Muendelee na moyo huo, mshukuru Mungu kwa makofi mengi. Mengi ambayo tunaweza kumwenzi huyu baba Padre Vitus Kasunga ni mengi, na Mwenyezi Mungu alimtumia yeye, ni mengi kweli ambayo tukianza kuyatekeleza tukizubana kulegalega hatutayakamilisha yote. Mengi makubwa na mazuri. Hata jengo mnaloliona hilo tunahangaika nalo, yeye ndio alitafuta sehemu ya kujenga, tujenge eneo hili. Yeye ndio alitafuta na ramani hiyo, alipoenda matibabu Mwanza akaona ramani, akaonana na wataalamu yeye. Lakini pia alikuwa na ndoto kubwa kweli kwamba siku moja alitamani kujenga hospitali kama ya Ikonda, na akanunua eneo kule Nyenjele kama eka 30 hivi ambazo sasa hizi tumezitumia kwa kulima. Alikuwa na ndoto hizo. Lakini basi alikuwa na ndoto pia kwamba nchi yetu hii na Tunduma yetu hii iwe na watu wenye maadili. Atafanyaje ili iwe na watu wenye maadili? Aliona tu kufundisha na kuhubiri hivi haitoshi, akaamua kujenga shule ambayo kweli ile shule inasimamia maadili, inasimamia taaluma, inaandaa watu ambao wana maadili mazuri ili baadaye waje waikomboe taifa. Mambo mengi mazuri tukisema tuyataje yote hatuwezi kuyamaliza. Lakini kwa namna ya pekee mimi ambaye nilikaa naye pia muda wa kutosha, na alikuwa mwalimu wetu mzuri kabisa, mnafahamu, niwakumbushe tu fundisho kubwa moja ambalo mimi mara nyingi alinifundisha. Daima unaposimamia mapenzi ya Mungu, Usiogope chochote, usimwogope mtu yeyote, simamia. Kama alivyohubiri baba kwamba lazima uwe mtu mwenye haki, na haki ni kumpa mtu kile anachostahili, kiwe kinaumiza, kiwe kinafurahisha, mpe. Hiyo ndio haki, na yeye alitenda haki. Hakuangalia una wingi wa fedha, hakuangalia una umri mkubwa, hakuangalia uko mdogo. Kama ni haki yako, alikupa haki yako. Kumbe na sisi kama ni mapenzi ya Mungu tunayafanya, tusiogope chochote, tusimwogope yeyote, maadamu tu tumejihakikishia kwamba haya ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na kwa njia hiyo hiyo ndio tutatenda haki na tutauona ufalme wa Mungu. Kwa njia hiyo, kusimamia imani yetu, kutimiza mapenzi ya Mungu, tutamwenzi Baba Padre Vitus Kasunga kwa njia hiyo. Lakini nipende kuwashukuru sana waamini wa parokia hii kwa namna mlivyothamini na mnavyoendelea kuthamini mchango wa huyu baba. Kwa maana haijawahi kupita wiki watu hawajaomba nia ya misa kwa huyu baba. Watu wanamkumbuka, watu wanamuenzi na watu wanakumbuka mafundisho yake. Kumbe tuendelee kumwenzi, tuendelee kukumbuka mafundisho yake. Na mwisho kabisa, kuna wanafunzi ambao wametuandalia shairi kumwenzi huyu baba. Nitaomba waje waliimbe shairi hilo, walau waimbe beti tano tu kama wapo tayari, lakini kama wapo tayari.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tusikilize shairi iliyoandaliwa na wanafunzi wa kidato cha tano shule ya Makini Karibuni tusikilize. Twasimama kwa uchungu, twasimama kwa mbele yenu wapendwa, mbele yenu wapendwa, na mbele ya Bwana Mungu, na mbele ya Bwana na Yesu mwana mpendwa, na Yesu mwana, na pia Roho wa Mungu, na pia Roho wa, na kanisa la wapendwa, na kanisa la